Mkurugenzi wa Idara ya Mifugo Zanzibar na Huduma za Kitabibu Dr. Yusuf Haji Khamis amesema umefika wakati sasa kwa wafugaji na wachinjaji kuanza kutumia maeneo ya machinjio ambayo yametengwa kwa ajili ya kuhakikisha afya za wanyama zinakaguliwa, halikadhalika na kulinda afya za mlaji. Amesema utafiti uliofanywa na watabibu wa wanyama umegundua kuwa maeneo ya machinjio ya wanyama ni muhimu kwa wanyama, hasa ukizingatia ni eneo pekee ambalo linatoa nafasi ya kufanya uchunguzi wa kina juu ya afya za wanyama wanaohitajika kuchinjwa. Taarifa zaidi na Kuthu Mwali.
Wananchi wa Zanzibar wakiendelea kuadhimisha miaka 52 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, shughuli mbalimbali za kimaendeleo zimekuwa zikifanyika na kuzinduliwa katika mikoa yote mitano Unguja na Pemba. Na katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ndani ya halmashauri ya wilaya Kaskazini B Unguja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kujenga chinjio maalum la ng'ombe ambalo litaweza kutoa fursa ya kimatibabu kwa wanyama, hali kadhalika na kulinda afya za walaji. Dr. Yusufu Haji Hamisi ni mkurugenzi kutoka idara maalumu ya mifugo na huduma za kitabibu.
Kwa hiyo chinjio kama hili kwanza linawezesha wataalamu wetu wachache ambao tunao kuwawezesha kufika hapa kufanya ukaguzi unaotakiwa kwa wakati, na kinachopasishwa hapa kikaenda kwa watumiaji au walaji, kinachofelishwa kikabakishwa hapa hapa. Inakuwa tena hakuna ile namna ya mfugaji kwamba pengine mnyama alikuwa hafai, lakini akatafuta mbinu zake mwenyewe akampeleka sokoni. Hapa mnyama atakuwa.
Lakini je, wadau wengine wanazungumziaje umuhimu wa chinjio hili?
Kijiji cha Mahonda kilikuwa hakina chinjio la ng'ombe na hivyo kusababisha wanyama hasa ng'ombe, mbuzi na kondoo kuchinjwa ovyo mitaani katika maeneo yasiyostahiki ikiwemo kwenye mashamba ya watu.
Umoja wa wachinjaji ulikuwa unachinja ng'ombe katika maeneo yoyote ambayo hayakuwa rasmi kwa kazi hiyo. Jambo hili lilikuwa likiwashughulisha sana kwa usalama wa wanyama kwa watumiaji, jambo ambalo liliwashughulisha sana wachinjaji, na ndipo maana wakaamua kutafuta eneo hili, na eneo hili limenunuliwa kwa kiasi cha shilingi 500,000 kwa wakati huo kwa mmiliki wa eneo hili.
Chinjio hili ambalo lilianza kujengwa mnamo mwaka 2015 ambalo limegharimu kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 30 zilizochangwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na wadau wengine wa kimaendeleo, ambapo mpaka sasa linafanya kwa Zanzibar kuwa na machinjio ya kisasa yasiyopungua matatu. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.